Mkakati wa pili naopaswa kuwa nao katika maisha yangu kama Mkristo, nilijifunza mkakati wa maombi, kwamba lazima niwe na mkakati wa maombi ya kwangu binafsi. Nilijifunza mkakati wa kujifunza neno la Mungu, na leo mkakati wa katika utoaji wa sadaka zangu. Mungu nisaidie, nisitoe kiholela holela kila pakifika mahali panapohitaji matoleo, iwe kanisani, iwe kwa wahitaji, iwe kwenye shughuli mbalimbali maalum. Mungu ninakuomba nisaidie niwe na mkakati, nisifanye tu holela, maana nafanya kwa wewe Mungu ambaye jicho lako linanitazama. Naomba Mungu nisamehe sehemu nilizofanya kwa uholela, sehemu nilizofanya bila umakini. Yesu, naomba unisaidie. Nimejifungia baraka zangu, nimekuwa kwenye mizunguko ile ile, wala sijawahi kuona kiasi kikubwa cha fedha. Najua mimi ni sababu. Nataka kuweka mikakati na wewe kwa habari ya kukutolea, ili na wewe uweke mikakati kwa ajili yangu kunibariki. E Bwana, sana kwa sababu umenifundisha. Hebu omba kwa kinywa chako mahali unapoweza kusema Mungu nisamehe, sema Mungu nisamehe. Kama umtolee Mungu sadaka, umtolee zaka, anakushinda Yakobo. Mwombe Mungu msamaha, mwombe Mungu msamaha, mwombe Mungu msamaha, mwombe Mungu nisamehe. Kama ukiokoteza okoteza hela yote iliyo mfukoni au iliyo kwenye pochi, iwe imebaki kwenye matumizi yako nyumbani, hiyo ndio unaleta sadaka. Mwombe Mungu akusamehe. Uwe na mikakati katika kumtolea Mungu, ili mbingu ziwe na mkakati kwa ajili yako, mbingu zikaweka mkakati na wewe kama wewe ulioweka mkakati kwa ajili yake. Lemona mashanda rabakanda moshika rambo kanda rabashando rebona rambo rebo sendere benda monando limona mashanda rabakanjolere. Bwana, hao ulionipa ni wachunge, wako wenye mikakati ninawajua, na wengine unakwenda kuwazalisha sasa. Wanawake wenye mikakati, wanaume wenye mikakati, mabinti wenye mikakati, vijana wenye mikakati ya kukutolea wewe, wasiokwepa kwepa matoleo, wako wanaokwepa kwepa michango, wako wanaokwepa hata kutolea zaka, wako wanaokwepa hata kutoa bahasha za ujenzi. Mungu wa majeshi, wewe unataka utubariki, na umwezi tunahamasishana kwa habari ya baraka ili tubarikiwe. Ninaombea watu hawa, anzisha mikakati mipya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka Bwana mabadiliko kwenye maisha yao, na achilia mikakati kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Mkakati katika kukutolea wewe, mkakati wa Yakobo, mkakati wa Yusufu, mkakati wa Barnaba, Bwana, mkakati wa watu wa Biblia walioweka mbele zako kwamba watakuja mbele zako, hawatakuja mikono mitupu mbele zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Nafsi yangu inakutamani, roho yangu inaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu inakutamani. Imba nafsi yangu